Hakuna mwanaume yoyote hata atatokea, hatakuwepo. Hiyo maandiko ndio imeshasema hiyo. Sio sasa wanasemaga mjumbe afanye nini? Auawe. Hiyo mimi nakupa nini? Maandiko yanachokisema. Hali tunavyozidi kwenda zitazidi kuwa mbaya. Unajua kuna andiko mimi liniogopesha sana. Biblia inasema tena kwenye kitabu cha Agano la Kale. Biblia inasema katika siku hizo fedha yao na dhahabu yao haitawaokoa katika siku hizo. Fedha na dhahabu. Yaani kuna machangamoto yanaenda kutokea. Hata kama una maburungutu ya pesa ndani hayatakusaidia chochote. Hizo ndo hali tunazoziendea. Hata aje mwanasiasa gani. Ndio maana mimi sishabiki wanasiasa. Kwa sababu najua hata tukipambana tukamweka Tundu Lissu kama tunavyodhani, au tukamweka Heche, au tukamweka Nchimbi, au tukamweka sijui rais gani ambaye tunaona ndo atafaa kwenye chama chochote kile cha CCM, cha chama gani, hakuna rais yoyote atakayekuletea ahueni ya maisha. Ahueni ya maisha anaitwa Yesu peke yake. Ndio alisimama akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kuna mwanasiasa anaweza kufanya hivyo? Kuna mwanasiasa anaweza kusimama akasema hivyo? Wametuahidi wangapi? Wametuahidi wangapi? Tunakumbuka kipindi kile miaka 10 iliyopita. Ari mpya, kasi mpya. Iko wapi? Simama sisi kwa magumu. Umeweko na nani ana tangu soda imepanda bei, ni lini imeshuka bei? Si soda ilikuwa tunanunua 250 kipindi kile, ikapanda 350. Ikaenda. Sasa hivi tunanunua 650. No, 600. Kuna soda inauzwa 700. Imewahi kushuka? Wanasiasa wanakuja wanaondoka. Wanaahidi nini? Tutapambana kupunguza gharama za maisha. Unga tangu umepanda bei, umewahi kushuka? Mafuta tangu tumepanda bei, mimi nilikuwa kipindi kile tunagaa tulikuwa tunanunua mafuta lita 2700. Yakapanda 3000. Sasa hivi tumefika 4000. Wamepunguza hapo juzi sio shilingi 90. Lakini hawawezi, yani hali kwa sababu hiyo ni maandiko, ndivyo Biblia inasema. Haleluya. Lakini wanasiasa wanakuja, wanaondoka. Wanaahidi, wanakuja, wanabadilisha chochote. Hawabadilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja mwanaume hapo Magufuli akajaribu kutafuta kupambana hiyo, lakini ameshindwa. Alishindwa maskini baba watu. Lakini alikuwa na nia nzuri, nzuri kabisa moyoni na ya dhati. Lakini system ilimkatalia, anamwambia no, hatuendi hivi. Hatuendi hivi. Hakuna yule mwanaume hapa duniani ana nguvu ya kushindana na shetani kwa ujeuri wa kibinadamu akamshinda. Hayupo. Hayupo. Hii dunia yote Biblia inasema imekaa kwenye yule muovu. Na yule muovu kazi zake ni hizo tatu: kuua, kuiba na kuharibu. Mimi sikuvunji moyo, nakwambia ukweli, hata kama unatufuatilia kwenye TikTok pale, pamoja na popote pale. That's the reality you need to know. So kama unataka ahueni wa maisha, inabidi ujidhabihu kwa Yesu, yani ujiachie kwa Yesu fully, maisha yako yote yajikite kwa Kristo. Hapo ndipo utaona ahueni wa maisha. Mimi ninakwambia hivyo, nauona ahueni wa maisha. Mungu ananihudumia katika namna isiyo ya kawaida. Mtumishi wa Bwana, tangu mwaka jana mwezi wa 7 mimi sina kazi, sina biashara yoyote, siuzi, sinunui chochote, mtumishi wa Bwana. Hata Bolt sasa hivi siendeshi. Akaunti yangu imefungwa. Sasa siendeshi kwa sababu sitaki kufanya. Akaunti yangu imefanya nini? Imefungwa. Nahitaji kulipia mavibali ambayo ni ya gharama. Mengine yanahitaji clarification za serikali. Mambo ni mengi. Sasa nimeacha kwa muda huo tangu mwaka jana siku mwezi wa ngapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sijawahi kulala njaa. Kodi ninalipa. Tena ninakaa kwenye nyumba nzuri. Mimi mpaka kuna ndugu yangu amenifuata akaniambia, mtumishi wa Bwana, inabidi uhame hii nyumba ukapange angalau chumba kimoja ili usije ukafanya nini? Ukaaibika. Mimi nikasema Isaya 54 inasemaje? Hatutaaibika. Isaya 54 inafuatiwa na Isaya ngapi? 53. Isaya 53 inasema aliaibika kwa ajili yetu. Nilikiri hivyo nikasema mimi sitaondoka hapa kwa aibu. Nitaondoka, na nikiondoka hapa sitaenda chini ya nilichopangisha sasa hivi. Nilitoka kwenye chumba kimoja na choo, nikatoka nikaenda kwenye chumba, choo, sebule na jiko. Na nikitoka hapo sitaenda chini ya hapo, nitapanda zaidi ya hapo. Haijalishi nina pesa sina pesa, kwa sababu nimegundua anayegharamia maisha yangu mimi ni nani? Ni Yesu. Na nalipa kodi. Jana nimelipa kodi na naendelea kulipa kodi. Nalipaje? Mimi mwenyewe ninashangaa. Mimi mwenyewe ninafanya nini? Ninashangaa. Ila kitu kimoja tu mimi ninajua kupiga goti kwa Bwana. Nikamlilia Bwana, nikamwambia Bwana, nisaidie mtumishi wako. Isaya, namkumbusha Bwana maandiko. Bwana, Isaya 54 inasemaje? Inasema hivi, tena mtakuwa mbali na kuonewa. Aibu haitakaribia. Yaani Hautaaibika, yaani haiwezekani. Mimi nimewahi kuota ndoto, mtu ameniletea waraka, ameniletea karatasi, ananyoshea hivi kwenye Isaya 54 mstari wa ngapi? Anasema hamtaaibika, yaani hautaaibika katika maisha yako. Kwenye ujumbe wa ndoto, nimeletewa ujumbe wa ndoto na mtu akaniambia wewe hautakaa uaibike kwenye maisha yako. Kwa hiyo nimeushika hivi, sitaaibika na sijawahi kuaibika. Siku zote nauona utukufu wa Mungu kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Familia yangu mimi hatulalagi njaa. Yule pale binti yangu nakaa naye. Anajua maisha ninayoishi. Ukishaona mke wako mwenyewe anakuambia kweli wewe ni mtumishi wa Bwana. Mke wako mnaishi naye kila siku. Kama yaani kuna mtu alisema ukitaka kujua wewe mtumishi wa Mungu sio nje, ni familia yako. Ndio itakayo proof kwamba wewe ni mtu wa Mungu au sio mtu wa nani? Wa Mungu. Inaishi kwa imani. Kwa hiyo ninapokuambia kwamba usiweke tumaini lako kwa wanasiasa. Watu wanapigania wanasiasa mpaka wanakufa, mtumishi wa Mungu. Mimi nikafe kwa ajili ya mwanasiasa? No, siwezi kufa kwa ajili ya mwanasiasa. Mimi nasiungi mkono mambo yanafanywa na serikali. Mimi naheshimu serikali, lakini sio sikubaliani nao na kila kitu. Hiyo naweka wazi. Sio kama tunaenda pamoja. Sio kila kitu wanachokifanya nakubaliana nacho, lakini namna na tofautiana nao mimi si tofautiana nao wao. Mimi naenda kuongea na mwenye ameiweka hiyo mamlaka madarakani. Hata leo nimekuwa naiombea serikali. Mwambia Mungu, hii ndio mamlaka umetupa itutawale. Mbona haya mambo Mungu sielewi? Ni wewe unafanya, unawapa kufanya hivi? Na kama sio wewe Mungu, basi tusaidie haya mambo. Kwa mimi najua mahali pa kwenda kuelezea mambo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja wa watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo ninakuombea asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Tutaanza kutafakari hili jambo kwa kina. Leo tu tumeanza introduction ya kuangalia, kwa sababu tumetafakari ile siku Mungu anatukataza tusiongee maneno mabaya. Sasa tuongee maneno gani? Mungu anataka tuongee maneno gani? Mungu anataka tuongee neno lake. Kinywani mwako Biblia inasema litoke neno la nani? La Mungu. Kinywani kwako. Biblia inatukaza kwenye kitabu cha Yakobo. Je, kisima kimoja kinaweza kutoa maji machungu na maji matamu? Hapana, lazima uchague kinywa chako kitatokwa na maji gani. Ni maji machungu ya dunia au maji yanayotoka kwa Bwana yenye uhai? Maji machungu ni maji ya dunia, lakini maji matamu ni yale ambayo Yesu anampa mtu yabubujike kutoka ndani yake. Na mimi ndio ombi langu kwa Mungu asubuhi ya leo, kwangu na kwako wewe unayenifuatilia pamoja na wewe uliyeko mahali hapa, kwamba Mungu tunatamani maneno ya vinywa vyetu yakapate kibali mbele zako, na ili maneno yetu yapate kibali ni maneno tu tutakapoanza kujifunza kuzungumza lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu peke yake ndiyo inayokubalika mbinguni. Malaika wanafurahia kuyasikiliza maneno yanayomhusu Kristo, yanayohusu ushindi unaotokana na neno la Mungu la Kristo Yesu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ombi lako kwa Mungu, mwambie Mungu, ninakuomba uniondolee maneno mabaya kinywani mwangu, unipe neno lako niweze kuliongea kwenye maisha yangu, niweze kuliongea kwenye familia yangu, niweze kuliongea kwenye hii dunia ulioniweka kukaa, niweze kuliongea kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni silaha ya maangamizi, ni upanga ukatao kuwili kwa ajili ya kukatakata na kuvunja na kuharibu kazi zote za giza. Neno la Mungu ndio uponyaji wa roho yako, nafsi yako na mwili wako. Kama una magonjwa yoyote, Biblia inasema kwamba uwe na afya ya kimungu. Magonjwa hayawezi kukaa ndani ya mtu mwenye anayo neno la Mungu kwenye maisha yake. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani haiwezekani kabisa, wala hairuhusiwi katika jina la Yesu. Unatakiwa uanze kulikataa kwa kupitia neno la nani? La Mungu. Uzima haukai kwenye maji wala kwenye mafuta. Uzima unakaa kwenye neno. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Haleluya. Ndani yake ndimo mlimokuwemo na ule uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya nini? Ya watu. Simple. Kwani kuna mahali imeweka pale kuna neno la Mungu linakaa kwenye kitu kingine chochote? Neno la Mungu linakaa. Uzima wa Mungu unakaa kwenye nini? Kwenye neno. Tusome hapo mara moja alafu tunaenda kuomba kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ila andika hiyo Mithali 16 mstari wa 20, tutaendelea nayo tena wakati mwingine. Haleluya. Fungua Yohana sura ya kwanza pale. Sababu kuna mtu mwingine anaweza akakwazika. Akasema, wewe mbona unaona gani vipi? Na nakuambia neno la Mungu. Anasema kwenye sura ile ya kwanza. Kuanzia mstari wa 4 pale.